Haya, nawakaribisha kwenye kipindi.
Asante.
Asante.
Ni kipindi cha mradi wetu pendwa wa Wadada Center, mradi ambao unasaidia sana kwa wale ambao wanaweza kuwa na macho ya kuona fursa. Maana sio kila mtu aliyojaliwa kuona, kuna wengine wanaona ila hawaoni, si ndio? Wanatazama lakini hawaoni. So kwa wale ambao Mungu amewapa neema ya kuona, huu mradi ni bonge moja la mradi ambao umesaidia wengi, saidia kubadilisha maisha yao, pata mtaji bila stress, si ndio? Na wengine wanatafuta mitaji ya stress, uende ukakope huko kausha damu, uanze kufuatiliwa, hela za watu zipotee, una yani tafrani, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hapa unatumia nguvu zako ambazo Mwenyezi Mungu amekupa na maarifa, unapata hela bila stress, unaenda kufanya biashara. Kwa hiyo nawakaribisha.
Asante.
Kwa kifupi kabisa tutafahamiana umetokea wapi, umetusikia wapi na kwa nini uko hapa. Ingawaje inajulikana kila anayekuja hapa amekuja kwa ajili ya kutafuta hela, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo cha muhimu tu ni kwamba sisi tuna utaratibu ambao ni naweza kusema ni adimu kwenye jamii, kwenye dunia. Ukiweza kuufuata unakupa hela, huo utaratibu, huo mfumo. Sawa? Kwa hiyo hicho ndio tutakachosisitiza. Kwa hiyo kwanza tujuane. Umetokea wapi, umetusikia wapi?
Kwa jina naitwa Thuwaiba, nimetokea Zanzibar na nimekusikia TikTok.
Kikakuvutia nini? Umesikia TikTok, ukachukua hatua, leo uko hapa.
Kwanza nimevutiwa na fursa zilizokuwepo hapa. So kwa sababu nikasema ni kampuni ambayo inahusisha biashara hizi za kazi za ndani. So nikasema kwa vile mimi ni mwanamke naweza. Na nimekuja kufanya hivyo kwa ajili ya kuendesha ndoto zangu. Yeah.
Una ndoto gani?
Kwanza ndoto yangu nataka nisome alafu then nije niwe mfanya biashara.
Unataka kusoma nini?
Pediatric.
Ni nini hiyo?
Masuala ya biashara. Eti masuala ya biashara. Masuala ya watoto.
Unapenda mambo ya watoto. Kwa hiyo masuala ya watoto ni mengi. Wewe una
Yani matatizo maybe pediatric nazungumzia kama wale watoto wagonjwa ambao kuwatibia. Ndio kitu nasomea.
Ndio kitu unasomea. Sawa. Okay. Kwa hiyo mi wadada huwa wananishangaza kitu kimoja. Anataka akasomee kitu ambacho atakuja kukifanya kama career, kama biashara, si ndio? Lakini wanakuja hapa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ambayo analipwa, si ndio? Lakini hataki kusomea, hataki kujifunza, hataki hata hizi training tunazotaka, hataki pay attention. Tukisema kuna huu mwongozo ambao tumewaandalia wa kuwasaidia kufanya vizuri hizi kazi, they don't care. Lakini yeye anatafuta kazi impe hela aende akasomee career nyingine. Nachekesha. Haya, kila la heri. Sio mbaya kwenda kusomea unachotaka kusoma, lakini unachotaka kikupe hela leo pia lazima ukitafutie maarifa. Sio, umeelewa eh? That is my point, kwamba kila unachokifanya sasa hivi unachotarajia kikupe hela na chenyewe kisomee. Na uzuri sasa hivi fursa ni ya kusoma ni pana. Unaweza ingia YouTube, unaweza ingia sijui kwenye AI huko, unaweza ukapata vitabu ambavyo vimeandaliwa kama hivi. Yaani njia ni millions za kujifunza, ila tu ule utayari wa kujifunza, ile culture ya kujifunza, utamaduni wa kujifunza. Hiyo ndio shida kubwa na hiyo na kwenu walio wengi. Kwa hiyo dada Thuwaiba, karibu.
Asante.
Jacinta, wewe ni mwenyeji eh?
Ndiyo.
Ulishafanya kazi na sisi kwa muda gani?
Ndiyo. Nimefanya mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Ulienda ulipangiwa wapi kazi?
Arusha.
Arusha. Umemaliza level gani?
Ndiyo. Traditional dada.
Traditional dada. Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
150,000.
150,000. Kwa hiyo umemaliza.
Ndiyo.
Sasa naona bado uko kwenye uniform zetu. Una mpango gani?
Naendelea na renew, naendelea na bosi yule yule.
Au unaendelea pale pale? Okay.
Ndiyo.
Kwa hiyo unaendelea na mshahara ule ule.
Na nilikuwa nimeongea na ofisi hapa.
Sasa sio kuongea na ofisi. Wewe ulijiandaa vipi katika kipindi chako cha mwaka mzima ulichokuwa unafanya kazi? Ulijiandaa vipi? Ulijiboresha vipi ili sasa uweze kupanda dau, kupanda thamani, kupanda mshahara?
Mimi nilipofika pale kwa bosi, nilikuwa sijui kupika chapati za kusukuma vizuri. Kwa hiyo nimeenda nimejua kupika chapati. Japokuwa bosi wangu yeye anapenda chapati za kumimina tu. Hapendi za kusukuma. Yaani nimejifunza kwenye mtandao.
Chapati za kusukuma, mikate ya kumimina, nani vitumbua na scones. Alafu pia nimejifunza kupika vyakula vya, nilifika pale mtoto na miezi 6. Kwa hivyo kaa pale nilikuwa napika mwenyewe chakula cha mtoto. Kwa hiyo nimejifunza kama vyakula 13.
Vya mtoto. Nani kakufundisha vyakula 13?
Bosi mwenyewe alikuwa ananielekeza pika hivi, pika hivi. Leo mpikie hivi ndio. Ndio hivyo.
Ndio hivyo. Okay, kwa hiyo unaamini umeongeza value. Ile nyingine binafsi sasa. Yaani achilia mbali na vile ambavyo ukienda kwa bosi wako yeye ndio ana take trouble. Na hii ndio tunawaambia mabosi ambao wanachukua wadada wa traditional, wana project, wana mradi. Mradi maana yake yani bosi ana kibarua cha kukufundisha mwaka mzima ambayo wengi hawapendi. Wengi hawapendi hiyo kazi. Anataka dada akifika anajua kila kitu, anafanya mambo yake kila kitu, kila kitu. Lakini sisi tunawaambia traditional dada ndugu lazima umfundishe. Na wewe bosi wako kweli kakufundisha.
Ndiyo.
Sasa unafikiri ni fair sasa hivi kwenda kumwambia kupandishie mshahara na yeye ndo kakufundisha? Vile vyako binafsi ambavyo ulijiwekeza ukajifunza ni vipi yani?
Nimejifunza yani
Ndio hiyo unasema chapati, alafu unasema bosi wako hapendi chapati. Sasa unajifunzaje kitu ambacho bosi wako mwenyewe hakitaki? Vitu binafsi ambavyo unatakiwa uongeze navyo thamani sehemu ya kazi ni vile ambavyo bosi wako unajua anavitaka, anavihitaji, vinavyohitajika. Lakini ukienda ukajifunza kitu ambacho bosi wako hakihitaji, haina tofauti na watu wengi ambao wanasema nimesoma lakini hamna ajira. Sio kwamba hamna ajira, wamesoma vitu ambavyo watu hawahitaji. Ndio. Sasa hivi si hapa tunahitaji watu maprofessional wa malezi, mapishi, lakini kwa nini hawapatikani? Kwa sababu hawakuwekeza huko, hawaoni hii kama ni fursa. Ameenda kusoma kompyuta. Kompyuta si mtoto ukimpa kompyuta hapa anaiendesha mwenyewe.
Ndiyo.
Amesoma secretary. Sasa hivi jamani, AI ni bonge la secretary. Kila kitu unafanya automation. Wewe unasubiri kuajiriwa kwenye secretary. Dunia ya leo. Kwa hiyo sawa umejifunza, lakini angalia unajifunza nini kinahitajika. Bosi wangu anapenda nini, wekeza huko. Na we mwenyewe jiongeze. Sawa, umejifunza vyakula 12, lakini vitu gani vingine kuhusu mtoto ulijiwekeza kuvifahamu? Kwa sababu ulikuwa na mtoto mdogo. Achilia mbali tu kumtengenezea vyakula 10 na ngapi. Well and good, na bosi wako ndo kumbuka amekufundisha. Lakini wewe mwenyewe ile kibinafsi ukasema na mimi nataka nijue mama malezi ya watoto vizuri. Huyu mtoto wa miezi 6 analelewaje? Vitu gani ambavyo natakiwa afundishwe, asaidiwe, akuzwe?
Nimejifunza vitu vingi, yani kuhakikisha anakula kwa wakati.
Kama hiyo kula kwa wakati si ndio jamani, kija kwenye kazi si ndio kazi yenyewe sasa. Sasa unasemaje umejifunza vitu vingi? Kwa kukusaidia huu mwongozo una tips nyingi sana ambayo mimi natarajia dada ambaye yuko chini ya mradi wetu si tushamtafunia. Huu mwongozo tumeuandaa, ni research yetu ya miaka 15 tangu tumeanza huu mradi. Kwenye eneo la malezi kuna namna ya kutengeneza ratiba za mtoto, namna ya kulea mtoto katika malezi na makuzi ambayo ni chanya yatakayomsaidia kiakili, sawa, kihisia, physical, si ndio?
Ndiyo.
Yani katika mazingira yote mtoto anakuwa kiroho, kimwili, sawa, na kiakili pia. Sasa tatizo ni kwamba yani wewe unataka tu vile ambavyo unaelekezwa pale kazini afu vichukue hivyo useme sasa niongeze mshahara. Hapana, lazima uende extra mile, lazima wewe mwenyewe uchukue initiative au juhudi binafsi za kujiongeza na bosi wako aone thamani nje ya vile alivyokufundisha wewe. Umejifunza vyakula 10 na ngapi ambavyo amekufundisha, onyesha vingine ambavyo na wewe umejifunza.
Sawa.
Ana mtoto wake wa miezi 6, muonyeshe mimi nina maarifa ya mtoto wa miezi 6 anatakiwa kulelewa vipi. Ukiingia kwenye mtandao kama unaweza mwenyewe kujitafutia hizo taarifa utazipata. Kama utahitaji mwongozo ambao tayari sisi tumeshakutafutia, ziko hapa. Utajua namna gani nimsaidie mtoto wa mwaka mmoja au miezi 6 au mchanga kabisa. Kama mimi sasa hivi sina mtoto mchanga, ana siku 10 hapa. Kwa hiyo kama ni mjanja unatafuta mtoto wa siku 10 analelewaje, kila kitu hapo utaambiwa. Unawekeza kwenye ujuzi utakao kusaidia. Tatizo sasa wadada wengi wanataka hela, lakini Yaani vile vitu ambavyo vitawafanya wapate hizo hela hawavitaki kuvifanyia kazi. Si ndio? Mnaweza mkakaa hapa kituoni sijui siku ngapi, wiki ngapi, lakini hujawahi kujishughulisha kutafuta huu mwongozo ukusaidie, na uko hapa hapa. Kwa hiyo ni sawa na mtu ambaye amekalia kiti kina dhahabu alafu ameshika kopo anaomba, wakati dhahabu umeikalia, si ndio?
Ndio.
Mnapita hapa, sisi tuna kila kitu, wewe ndio unaenda kulipwa. Mimi siwezi kuja kukusomea tena, nimeshakuandalia mwongozo huu utakusaidia uweze kuwa dada unayelipwa zaidi. Huu unaweza kusaidia wewe ukalipwa milioni kwa mwezi, huu mwongozo huu. Sawa, lakini mimi sasa siwezi kuja tena nikukalishe nianze kukusomea. Wewe si ndio unaenda kulipwa. Yaani unajua ni sawa na mmeshafika hapa, ni yule ng'ombe mpeleke mtoni, si ndio? Sasa kumnywesha maji tena ni kazi yako au ni kazi ya ng'ombe anatakiwa anywe?
Ni kazi ya ng'ombe.
Ndio hivyo sasa. Haya. Wewe kwa kifupi, yani kama unatarajia tu umeenda kama traditional dada, ukimaliza mwaka ukija hapa utakuwa smart, hatuendeshi hivyo mradi. Lazima utuonyeshe wewe binafsi. Ndio maana nawaambiaga ukiwa traditional dada, nenda na mwongozo ukusaidie kukuguide wakati unaendelea na ile kazi. Kwa sababu kuna vitu vinahitaji uzoefu. Sio tu unasoma ndio kitaingia kichwani, kumbe inabidi iwe hivi. Sasa unaanza ku practice, kufanyia mazoezi, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano swala la kutengeneza ratiba, mpaka uweze ile ratiba ikae vizuri inachukua muda. Lakini mpaka uje umalize mwaka unakuta vitu vingi tulivyovielekeza huku wewe tayari umeshavimaster. Ukija hapa sisi kukufanya wewe, kukupeleka wewe smart au professional sio shida, kwa sababu umeshaonyesha dhamira ya kujiboresha. Ulikuwa na mwongozo wetu na umekwenda kufanyia kazi, na utakapokaa kituoni sisi wenyewe tuta notice kabisa kwamba utendaji wako wa kazi sio wa ki traditional dada. Kwa hiyo kutoka traditional kwenda juu inahitaji uwekezaji wa maarifa.
Okay.
Sawa ndugu yangu.
Sawa, sawa.
Haya dada Yasinta, Najat, karibu. Wewe ni mgeni au mwenyeji?
Ni mgeni.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Sura yako hiyo mbona kama sio ngeni?
Ni mgeni.
Haya sawa. Karibu. Wewe umetokea wapi?
Asante. Nimetokea Moshi na nimewafahamia TikTok.
TikTok.
Ndio.
TikTok, niambie. Nini kikakufanya ukapanda gari kutoka Moshi ukaja Dar es Salaam Wadada Center?
Nilipenda vile mnavyohudumia wadada wenu. Endapo akiwa amepata tatizo, anavyosaidiwa. Ndio.
Tatizo kama lipi? Umewahi kuona mkasa gani wa dada aliyepata tatizo? Maana dada wengine matatizo wanayatafuta wenyewe. Wengine wanaenda wanajidangisha huko. Sasa sisi tutawasaidiaje? Ukienda kudanga huko na mwanaume akikuchapa mimba kama nani yule? Si mlifuatilia kisa chake wengi tu. Shoga Kidawa. Mwanaume kazaa na wanawake 9. Wewe tena unataka uzae, alafu unataka uolewe. Haya, mkasa gani uliona tunamtetea dada?
Hapana, yani vile dada anapokuwa kazini, kama labda tuseme mwisho wa mwezi anatakiwa kulipwa mshahara wake, vile mimi ndo nimependa.
Sisi hapa hatuna hizo shida. Mabosi wetu wana hela, wanalipa wadada kwa wakati. Shida nyingi hapa ni wadada hawataki kutekeleza wajibu wao. Wadada wanataka hela, kazi hawataki kufanya. Kwa hiyo vipindi vyetu vingi, vingi kabisa ni vipindi vinavyowarekebisha wadada na kuwafundisha na kuwaelekeza na kuwaongoza namna ya kuweza kufanikiwa kwa kuongeza thamani. Unapokuwa kazini, fanya majukumu ya bosi wako, usikae kwenye simu. Wadada wengi ni kukaa kwenye simu. Wadada wengi wakielekezwa wanakasirika, hawataki kuelekezwa, hawataki kurekebishwa. Ni wengine wengi ni viburi, wakija hapa kama malaika, kama kondoo, lakini wakishapangiwa kazi tunaanza kupata taarifa za ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mkali, si pindipindi kona. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakona kona akisikiliza vipindi vyetu hawezi kuja hapa. Na unasema eti tunawatetea. Ni kweli tunawatetea, lakini hatuna mikasa ya wadada ambayo tunaweza kusema ni mikasa ya hivyo. Kuna wadada wengine tena wanakuaga wanaleta uhuni, anaweza kwenda polisi kama kadhulumiwa, lakini akienda na mkataba wetu polisi wanamwambia we dada, hebu nenda kafanyie kazi unayotakiwa kufanya. Si unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli kama ukipata matatizo kituo hiki lazima kikusimamie. Lakini kwa sasa matatizo mengi wadada wengi hawajitambui. Si umenielewa dada Najat?
Ndio.
Wadada wengi hawajitambui. Wanasaini mikataba yetu, tumesema jamani, turahisishiane maisha. Unapoenda kazini kafanye majukumu ya bosi wako. Mtu akifika kule anaanza story. Tumesema jamani, Wadada, mtawasiliana na ndugu zenu muda ambao sio wa kazi, na sio kwenda kuanza kumpa stress bosi wako, ndugu zako wewe waanze kuombaomba hela. Yaani wadada wakifika kazini kujianika ni kuanza kuelezea shida zao, alikotoka, sijui wazazi wake wamfanyaje, sijui mtoto wake akafanyaje. Yaani anajitilisha huruma, anajua ndio atasaidiwa. Hapana, huko ni kuwa yani unprofessional, ni kutokujitambua. Sijui unaelewa?
Ndio.
Sasa wengine wanarudishwa kwa sababu hiyo. Yeye anaona tumeweka kwenye mkataba, anaona wale wana roho mbaya. Yaani bosi wangu asiwasiliane na mamangu na babangu, akifika kule wanaanza kufanya mambo yao. Matokeo yake siku moja siku mbili anarudishwa hapa. Bosi anasema mimi nimeletea stress. Kwa hiyo mnajifanya mnajua lakini mnaungua najua. Kwa hiyo vipindi vyetu my dear, nataka nirudie tena, ni vipindi ambavyo vinawasaidia kuwapa mwongozo sahihi ambao utawasaidia kutimiza malengo yenu kwa faida yenu. Sawa Najat?
Sawa.
Kwa hiyo kama umekuja kwa ajili ya kufanya kazi na unataka kufanikiwa, sikiliza yale tunayowaelekeza. Usisikilize liingie huku litokee huku afu ukienda huko unaishi kivyako, hautatoboa. Mabosi wale atakusikiliza, anajifanya na anakuhurumia, anatupigia simu anatuambia huyu dada hapana. Kwa hiyo sikiliza maelekezo yetu, kaa kule kwenye yale maelekezo ndio utafanikiwa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya, karibu.
Asante.
Jamani, mmesikia huu mwongozo sio urembo, si ndio? Si mmesikia tuna mishahara milioni 1?
Tumesikia.
Mmesikia, mmeona na mnatamani.
Ndio tunatamani.
Najua, na ndicho kilichowavuta hapa. Kinachowavuta Wadada Center ambacho hamkisemi ukweli ukweli ni kwamba huku kuna mishahara mizuri. Kazi za ndani Tanzania bado sana. Hata hizo mishahara ambayo imepangwa na serikali bado ni midogo. Lakini sisi kwa sababu tuna mfumo ambao una tabia adimu sana duniani. Kwa wale ambao wataweza kuzifata zile tabia watalipwa hela nyingi sana. Ndio maana mtu anashangaa kazi za ndani milioni 1 mshahara. Ndio, kwa sababu kama unaweza kuchukua zile tabia ambazo ni sawasawa na madini adimu duniani. Si mnajua madini jamani?
Ndio.
Hivi madini kama Tanzanite ukiipata hapa ni rahisi?
Hapana.
Yaani utaiuza tu bei ndogo ndogo?
Hapana.
Hapana, kwa sababu ni adimu. Inapatikana sijui Tanzania peke yake, si ndio?
Ndio.
Sasa tabia zako zinatakiwa ziwe kama Tanzanite. Ndio hizi sisi tumeziweka humu. Kwamba kama tunataka kujitofautisha kuanzia mishahara, si ndio? Lazima utendaji wetu wa kazi na tabia zetu nazo ziwe tofauti. Uwezi ukataka milioni 1 afu tabia zako zinafanana na wadada wa 30,000 huko mtaani. Sisi tunaelewana?
Ndio.
So, unataka sasa uwe mtu wa bei ghali, jiwekeze. Sawa, nimeshajiwekeza, nishawapa maarifa, nishawatengenezea platform kama hivi, na bado mimi naendelea kutafuta maarifa zaidi na zaidi, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe unaitaka hii kazi kupitia hii platform, ni jukumu lako na wewe kujiwekeza. Kwa hiyo kuna nyenzo kama hizi tumewaandalia, ni wewe sasa uingie kwenye huo mfumo kikamili kamili, yani usije kubipu bipu. Ukija kubipu utoboi. Ndio maana kuna wadada hawatoboi huku kwenye huu mradi. Wao wanasikiliza tu, wanafikiri ni rahisi rahisi. Akisikia mshahara 300,000, 500,000, milioni, kazi za ndani, anaona ni rahisi. Sio rahisi kihivyo. Yaani lazima ujishape, uhakikishe wewe mwenyewe umenyooka kwenye kazi, umenyooka kwenye maadili, umenyooka. Hapo ndipo utakuwa salama. Hela zitakutafuta. Hapa tunatafuta, yaani watu wa milioni 1 tunawatafuta hivi, tunawatafuta. Sisi ndio tunahangaika kuwatafuta. Umeona jinsi hela ilivyo? Hela inatafuta, yani tabia fulani fulani na aina fulani ya utendaji wa kazi. Hela zitakukimbilia. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya mafanikio. Sawa?
Sawa.
Karibuni sana. Kwa hiyo kama mtaweza kuendana na sisi mtatoboa. Msipoweza wala hata hatutashangaa. Ndio maana sisi kwenye mikataba yetu tumeweka dhamana tusipotezeane muda. Si ndio jamani?
Ndio.
Tusipotezeane muda, maana kuna watu wengine hamko serious na maisha.
Muda.
Mnapenda kujaribu jaribu, mnapenda kuzurura zurura, mnapenda kukimbizana na sijui niseme na mabwana huko. Maana wengine ukimwambia wekeza kwenye kazi hataki, ila kwa bwana yuko tayari kuwekeza. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ili tusipotezeane muda, tuna ule mkataba wetu ambao mmeusoma, ni kwa ajili ya watu walionyooka ambao wako vizuri. Tufanye kazi, kila mtu apate anachostahili. Kwa hiyo nawatakia majukumu mema. Mkiwa kituoni hapa mtaangaliwa level zenu, lakini kwa jinsi nilivyozungumza hapa nafikiri kila mtu amepata mwanga.
Mwanga kwamba kama nitoa mfano kwa dada Yasinta hapa, haui tu professional kwa sababu tu miaka inaenda. Utazeeka na utabaki kuwa bonge la traditional, yani usiyejielewa, usiyejitambua. Kwa hiyo lazima uongeze maarifa, si ndio?
Ndio.
Sisi neno la Mungu linatuambia watu wangu wanaangamia wakosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Kwa hiyo lazima uwe kuwa mjanja, ongeza maarifa. Kwenye kazi ile ile, dada umesema unataka kwenda kusoma mambo sio ya watoto, fine, na huko ndio kuna fursa kubwa, lakini for now pia wekeza kwenye hizi kazi ulizokuja kufanya. Make sure unazijua. Utakapopangiwa kazi kama nilivyomwambia dada hapa, jua bosi wako anataka nini, invest kwenye kila anachokitaka. Lakini na maarifa kwa ujumla kwenye kazi za ndani ni vizuri ukiwa na zile basic, yani unaelewa kazi ya ndani kwenye usafi, Usafi, yani ule usafi basic mzuri. Sio unafanya usafi kama mtu ambaye nani, si ndio? Kupika. Sasa hivi ukiwa unapika vitu vya ajabu ajabu, dunia inakushangaa wakati mapishi yamejaa kibao huko. Si ndio? Na watoto tena ndio sehemu yako, unasema unaenda kusomea. Lakini wakati unasubiri kwenda kusomea ndio hivyo, tuna watoto majumbani huku na tuna internet inatusaidia maarifa mengi, unaweza ukatumia hiyo na njia mbalimbali. Cha muhimu tu invest kwenye maarifa. Ukiwekeza kwenye maarifa, thamani yako inapanda. Tuko pamoja?
Ndio.
Umeelewana?
Ndio.
Haya, karibuni.
Asante.
Haya.